Hujambo mtazamaji wa Vision Media TZ, karibu sana katika mwendelezo wa habari na matukio kemkemu ambayo yanazidi kujiri hapa ulimwenguni katika siasa, uchumi, burudani, michezo, jamii na kadhalika. Taarifa ambayo tunakusokezea hivi sasa ni ile inaeleza kuwa inatoka huko mkoani Manyara ambapo inaeleza kuwa kijana mmoja ameweza kufariki dunia mara baada ya kuanza kuwakimbia polisi. Na taarifa hii ikoje? Basi inaeleza kuwa kijana mmoja aliyefahamika kwa jina la Mkacha Mohamed Mkacha mwenye umri wa miaka 35 mkazi wa Soya wilayani Chemba mkoani Dodoma amefariki dunia baada ya kuanguka na pikipiki akiwa na mwenzake wakiwakimbia polisi wa Kibaya waliokuwa kwenye doria kijiji cha Namelok. Vijana hao walikuwa wanasafirisha shehena madawa ya kulevya aina ya mirungi bunda 250 sawa na kilo 119, ambapo tukio hilo limetokea Jumapili ya Septemba 17 katika kijiji cha Namelok, kata ya Namelok, wilayani Kiteto mkoani Manyara. Kamanda wa polisi mkoani Manyara ACP George Katabazi amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kumtaja marehemu huyo kuwa ni Mkacha Mohamed aliyekuwa amepakia mwenzake aliyejulikana kwa jina la Nasibu Yahaya mwenye umri wa miaka 23 ambaye yeye amenusurika kifo. Marehemu Mkacha Mohamed Mkacha mwenye umri wa miaka 35 ndiye aliyekuwa dereva wa pikipiki iliyopata ajali hiyo, ambayo pia alibeba abiria huyo na shehena ya madawa ya kulevya aina ya mirungi. Pikipiki hiyo ilipasuka tairi ya mbele wakati akifukuzana na polisi wa Kibaya ambao walikuwa kwenye doria. Baada ya kuhisi kuwa watu hao walikuwa wamebeba magendo, polisi waliposimamishwa na askari hao hawakusimama, ndipo wakaanza kufukuzana na kisha pikipiki yao kupasuka tairi na kuanguka na kusababisha kifo hicho, alieleza ACP George Katabazi. Amesema mwenzake aliyekuwa amepakiwa nyuma hakuumia na hana hata mchubuko, lakini dereva alipoteza maisha papo hapo. Mwili wake umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti hospitali wilaya ya Kiteto. Haya, msikilizaji, hili ni tukio la kusikitisha ambalo limetokea huko wilayani Kiteto kama tulivyoweza kuelezwa hapa, lakini mwili wa marehemu huyo umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti huko hospitali ya wilaya ya Kiteto, ambapo tunaelezwa na Nasibu Yahaya Bakari mwenye umri wa miaka 23 aliyekuwa amebebwa kwenye pikipiki hiyo hakuumia na yuko timamu kabisa, anaendelea kushikiliwa na jeshi la polisi Kiteto kwa upelelezi zaidi, alieleza kamanda Katabazi. Madawa hayo ya kulevya yalikuwa yanasafirishwa kwenda wilaya ya Chemba mkoa wa Dodoma kwa usafiri wa pikipiki aina ya Sinorei ambayo haikuwa na nambari za usajili. Huwa wanatoa zile plate number, na ndio maana hapo tumeweza kushuhudia ama kupewa taarifa hizi na kamanda wa polisi mkoa wa Manyara kwamba mara nyingi huwa wanatoa plate number zile, na ni matukio ya kusikitisha ambayo yanahusisha vijana wadogo kabisa. Tumempoteza huyu Mohamed Mkacha mwenye umri wa miaka 35 kutokana na hizi dawa za kulevya ambazo kila siku zimekuwa zikipigwa vita kwa namna moja ama nyingine, na mkoa wa Manyara umekuwa kama lango la kupitisha madawa haya, lakini mapambano haya bado yanaendelea. Nikushukuru sana, endelea kusubscribe, like, share pamoja na comment ili wa kwanza kupata taarifa zetu pale ambapo tunapokuwa tumezirusha hewani. Asante kwa kuwa mwanafamilia wa Vision Media TZ.